Asante.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo tutamaliza mapema sana.
Today we will finish on time.
Usiogope.
Don't be afraid because we finish on time.
Tulishakula neno
Because we've received the word of God,
na ni neno la baraka sana.
and it's a blessing word.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mataifa yote yatakusanyika. Mataifa yote yatakusanyika. Oh. Wataimba haleluya. Yo yo. Oh, tutaimba haleluya. Haleluya. Tutamsifu Bwana. Haleluya. Haleluya. Oh. Makabila yote tutakusanyika. Oh, oh. Mataifa yote yatakusanyika ye. Oh, tutaimba. Yesu oye!
Jesus, yay!
Amen. Huyu Yesu anatupenda sana.
Now this Jesus loves us a lot.
Yesu anatupenda sana.
Jesus loves us.
Niwaambie kitu kimoja.
Let me tell you something.
Wafanyasiasa duniani,
Politicians on earth,
mfanyasiasa mmoja anaweza kubali watu maelfu wafe ili yeye apate madaraka.
one politician can allow 1,000 people to die for them to receive, to be a leader.
Lakini siasa ya mbinguni naipenda sana.
But I love heavenly politics.
Mtu mmoja anakubali kufa ili maelfu ya watu wapone.
Now, one person decides to die for millions to be saved.
Amen.
Amen.
Na huyo amekuwa sababu ya sisi kuwa mahali hapa.
And that person is the reason we are all here today.
Ni yeye amekuwa sababu ya sisi kuwa mahali hapa.
He is the reason why we're here today.
Kama asingelikufa Yesu,
If Jesus never died, we would suffer.
tungeliteseka sana. Shetani angetutesa sana.
And the devil would have destroyed us.
Lakini kwa sababu ya mwanaume mmoja
But because of one man,
ambaye alifanya siasa ya kumpindua shetani,
a man that came with the politic to destroy the devil, or to take over the devil,
ndio maana tunajivuna leo ndani ya Yesu.
and that is why we are happy in Christ.
Amen. Haleluya.
Amen.
Fungua Biblia yako
Open your Bible, please.
kwa dakika hizi chache.
As we have a very limited time,
Fungua Biblia yako katika kitabu cha Warumi sura 5 mstari wa 8 hadi 10.
open your Bible in the book of Romans chapter 5 verse 8 to 10.
Fungua pamoja na mimi haraka haraka.
Open with me, please, the book of Romans chapter 5 verse 8 to 10.
Warumi 5
Romans chapter 5.
sura ya 8 hadi 10.
We read from the book of Romans.
Anza tu.
Romans chapter 5 verse 8 to 10 says this.
We read in the name of Jesus. Why not say, as some slanderously claim that we say, let us do evil, that good may result? Their condemnation is just. 9. Is that? Sorry, sura ya 5.
Sura ya 5.
Mstari wa 8.
Sasa mimi Kiingereza niko naelewa elewa.
Apologies, I was in the wrong verse. I read Romans chapter 5, verse 8 to 10 says this.
Amen. Thank you.
But God demonstrates his own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us. Since we have now been justified by his blood, how much more shall we be saved from God's wrath through him? 10. For if while we were God's enemies, we were reconciled to him through the death of his Son, how much more, having been reconciled, shall we be saved through his life? Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Kwa kuwa muda tutasoma tena.
Just for time's sake, we won't be reading again.
Neno la Mungu linasema wazi
The word says, it's clear,
kwamba Mungu anaonyesha pendo lake la ajabu sana.
that God shows his love.
Na upendo wa Mungu ni kumtoa mwanae wa pekee
And his love was to give his own begotten Son, that we should be saved.
ili mimi na wewe tupone. Tunajifunza nini hapa?
What do we learn from this one here?
Nataka tujifunze mambo matatu.
I want us to learn three things from this verse here.
Na mambo haya matatu yanahusu viumbe walio hai.
Now, the three things that we'll talk about, we'll talk about three living things.
Jambo la kwanza, mateso na kifo cha Yesu.
We will learn about the death and the suffering of Christ.
Kwanza kabisa tujifunze kifo cha Yesu juu ya shetani.
Now, the first thing we will learn about the death of Christ over the devil.
Wakati Yesu Kristo anakufa msalabani,
When Jesus died on the cross,
ni hasara kubwa kwa upande wa shetani.
it is a big loss on the devil's camp.
Kwa sababu kabla Yesu hajafa,
Because before Jesus died,
shetani alimiliki na kumtawala mwanadamu chini ya utawala wa dhambi.
the devil managed to cover a human being into his kingdom.
Na lengo la shetani ni kumwangamiza mwanadamu afe kabisa.
The reason why the devil did this was to destroy a man.
Unajua kwa nini?
Why do you think he did that?
Kwa sababu shetani hana nafasi ya msamaha.
Because the devil does not have any place in his heart for forgiveness.
Alichokifanya shetani hakimupi msamaha mbele ya Mungu.
What the devil did does not give him forgiveness in God's eyes.
Na kwa sababu hiyo matamanio ya shetani ni kwamba mwanadamu naye afe milele.
And because of that, the devil also wishes that a man should also die like him forever.
Kwa hivyo Yesu anapokufa msalabani,
And as we see, when Jesus dies on the cross,
shetani anaona hasara.
the devil is looking at a loss.
Kwa sababu kuna mtu anakuja kukombolewa.
Because there is someone that's coming to be saved.
Kuna mtu ambaye angeenda kuumia motoni milele anakuja kukombolewa.
Because there's someone that was going to suffer in fire internally, but they are here to be saved.
Shetani ameshindwa kwa sababu amenyang'anywa funguo za mamlaka.
The devil has failed because the keys have been taken away from him.
Na maajabu ya Mungu, mamlaka hayo akatupa sisi.
And then what God did was to give us the same responsibilities and the authority that the devil had.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Are we together?
Amen. Tunachojua ni kwamba shetani ni mungu wa dunia hii.
What we know that the devil is worldly, a master of this world. Thank you.
Yeye ni mungu wa dunia hii.
That he is the master of this world.
Na kwa sababu ni mungu wa dunia hii, usipokuwa ndani ya Kristo utakuwa katika utawala wa mungu wa dunia hii.
As he is the master, if you are not in Christ, you will be in this world's kingdom's master.
Ili uwe nje ya ufalme wa shetani,
For you to be away from the devil's kingdom,
lazima uwe ndani ya ufalme wa Yesu Kristo.
you first have to be in the kingdom of Christ.
Haleluya.
Amen.
Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani,
The master of this world, who is Satan,
asili yake ni taabu na huzuni kubwa sana.
his domain is suffer, and
Asili ya shetani,
the origin of the devil is to cause pain and suffering.
haleluya.
Amen.
Ukiwa katika utawala wa shetani,
When you live in this kingdom, Devils,
matokeo yako utaishi maisha ya tabu, shida na huzuni,
the result will be for you to live in a suffering life, in a painful life.
kwa sababu hiyo ndiyo asili yake.
Because that is his nature.
Wakati anamdanganya Eva katika shamba la Edeni,
When he lied to Eve in the Garden of Eden,
na walipokula tunda Adamu na Eva,
when they ate the fruit,
taabu zilianza,
trouble and suffer began.
shida zikaanza,
Pain and suffering started.
huzuni ikaanza.
Sorrows started.
Unajua kwa nini?
Why do you think those started?
Muda wote Adamu hajamkosea Mungu, alikuwa hajui shida ni nini,
Because the entire time that Adam and Eve hadn't wronged God, they didn't know what pain or suffering was.
alikuwa hajui huzuni ni nini.
Adam did not know what it was to be sad.
Lakini alipokubali mfumo wa utawala wa shetani,
But as soon as Adam accepted the offer devil offered to him,
Adamu akaanza kula kwa shida.
he then started eating by sweat.
Kwa sababu gani?
Why?
Shetani utawala wake unaleta shida, magumu na kuhangaika.
Because the devil's kingdom is to bring suffering and pain.
Amen.
Amen.
Shetani yeye ni mtawala wa roho zote za mapepo,
The devil is a king of all evil spirits and demonic spirits.
lakini pia anatawala jeshi la giza la kuzimu.
But he also governs the military force of hell.
Tawala ya giza, utawala wa giza,
A dark kingdom.
utawala wa giza,
A dark kingdom.
utawala wa giza ni shetani
The devil is the king of darkness.
na ana majeshi yake,
And he's got his army.
na ndio anasumbua ulimwengu leo,
And these armies are troubling the world today.
ndio anasumbua ulimwengu leo
And these armies are troubling the world today
kwa lengo la kumwangamiza mwanadamu.
with a purpose and full reason to destroy a man.
Shetani hana malengo mengine.
The devil doesn't have any other reasons.
Alikuwako mbinguni,
He was in heaven as well.
anajua raha ya mbinguni,
And he knows how good it is to be in heaven.
na hapendi mwanadamu aende mbinguni.
And he does not want a human or a man to go to heaven.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tunaona shetani
So we see that the devil,
malengo yake ni mabaya juu ya maisha yetu.
his purpose or his reasons are bad for our lives.
Hatutakii mema.
He doesn't want good for us. No.
Shetani hatutakii mema,
The devil doesn't want good, what's good for us.
na hawezi kukutakia mema hata siku moja,
He would never want good to happen to you even for one day.
lakini atakuwa na kudanganya tu kila siku.
But he'll be lying to you daily.
Haleluya.
Amen.
Sasa unajua inakuwaje?
And what do you think happens?
Wakati Yesu anakufa msalabani
When God dies on the cross to save myself and you,
ili kuniokoa mimi na wewe, shetani anapata hasara.
the devil gets into a big loss.
Mtu mmoja mwenye dhambi akiokoka,
When one single soul, one single person is saved, the devil loses.
shetani anapoteza. Hawezi kupenda mtu kuokoka.
The devil would never want anyone to be saved.
Wala usifurahie kwamba ukiokoka kwa Yesu utakuja kupata raha.
And do not be happy that you think that when I get saved, then I will be living an enjoyment life in Christ.
Maana wahubiri wengi wanapotosha watu kusema njoo kwa Yesu kuna raha, utapata magari.
Because many preachers will be preaching out there saying that come to Jesus and you receive cars.
Lakini ujue kuokoka kwetu sisi
But you need to know that us being saved
ni kuangazia vita na shetani ambaye hapendi tuokoke.
is to proclaim war against the devil who doesn't want us to be saved.
Kwa hivyo sifikiri kuja kukaa katika wokovu
Do not think that when you sit in salvation that it is an easy task.
ni jambo rahisi. Hapana.
It's not.
Ndio maana maandiko yanasema vaeni silaha zote
This is why the Bible says that put on every armor
ili muweze kuzipiga hila zote za shetani.
for you to be able to be against every will of the devil.
Kwa hivyo tunapookolewa na Yesu inabidi tuvae silaha za Mungu
And so when we get saved by Christ, we need to wear or to cover, to armor ourselves
ili tupate nguvu ya kumpinga shetani na utawala wake.
for us to be able to
Haleluya!
Amen.
Ajabu ni kwamba
This is what's surprising.
Wakristo wengi hawana silaha za Mungu.
Many Christians do not have these weapons.
Ndio sababu majaribu kidogo
This is why you see any simple temptations, they fail.
wanaanguka. Wanashindwa kuelewa kwamba shetani anaandaa vita kila leo.
They fail to understand that the devil prepares battles every now and then.
Unalifahamu hilo? Ndio.
Did you know that?
Shetani halali usingizi.
The devil does not sleep at all.
Anajua uzuri wa mbinguni
He knows how good it is to be in heaven, and he does not want you to get there.
na hapendi wewe uende kule. Kwa hivyo anaandaa vita kila siku
And so he prepares battles and war every day to fight you so that you do not get at the end of your journey.
kukupiganisha ili usimalize safari. Lakini leo kwa jina la Yesu safari utaimaliza salama.
But today, in the name of Jesus, you will finish your journey in peace.
Maana tunazo silaha.
Because we do have the weapons.
Tukizivaa silaha tunamshinda shetani kwa ushuhuda wa neno la Mungu.
When we carry those weapons, we do conquer the devil in the testimony of the word of God.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Praise the Lord.
Upande wa Yesu,
Jesus' side,
kifo cha Yesu Kristo,
the death of Christ,
kwa upande wa Yesu Kristo mwenyewe,
on Jesus Christ's story, on his side,
unaweza kufikiri kwamba Yesu anakufa tu msalabani,
you might think that Jesus just died on the cross,
kwamba hicho kifo hakimuhusu.
that that death does not concern him.
Kinamuhusu sana, na ilibidi afanye gharama kubwa ili kukamilisha jukumu la mpango wa wokovu.
It does concern him a lot. And he had to pay a big price for him to be able to accomplish that salvation process.
Amen. Unajua ya gharama hiyo ni gani?
Did you know what do you think that price is?
Aliona kule kuwa sawa na Mungu
Now, he thought that he wouldn't be equal as God,
sio kitu cha kushikamana nacho.
that it wouldn't be something that he would carry with him.
Akaacha uungu.
And so he left his kingdom.
Kuacha uungu,
He left his godly self
kuja kuvaa mwili huu wa mwanadamu,
to come and wear this human body,
kuja kutembea na kutokwa na jasho,
to walk among us and to sweat as us as well.
kuja kukaa na watu wa shingo ngumu kama Waisraeli.
To sit with people with very heavy neck like Israelites.
Anakaa na wao na kutenda miujiza, lakini bado hawamuelewi.
He stayed with them, performed miracles, but they never understood him.
Anakaa na wao, anaponya wagonjwa wao, lakini bado wanataka kumuua.
He lived with them and healed sick people, but they never understood him.
Hawajui kama wamempokea mfalme kutoka juu ya falme zote,
They were unaware that they received a kingdom, a king.
kuliko kumuona kama Mungu yuko pamoja nasi.
Instead of them looking that God is among us,
Wanasema haka katoto ka Yusufu,
they said that look at this child of Joseph.
wanasema huyu mtoto wa Mariamu.
He's Mary's son.
Hawajui kama ni Mungu pamoja na wao.
They didn't know that it's God with them.
Kama wangelijua,
If they knew,
wangelisema tumpate wapi mfalme kama huyu?
they would have said, where can we find a king like this one?
Lakini shetani akawafunga macho,
But the devil blinded them.
akawafunga akili,
He also shut their brains or their minds.
akawafunga kutambua, kuelewa kwamba miujiza hii haiwezi kutendeka na mwanadamu wa kawaida.
He made these people to not know that these miracles cannot be performed by a normal person.
Hebu fikiria mtu anakufa,
Just think about a person that's dead.
alafu mwanaume wa ajabu anakuja anasema amka.
And then this great man comes to him and says, wake up.
Lakini Waisraeli hawaelewi tu,
But these people did not understand all this.
na si walaumu wao.
And I do not blame these people.
Hiyo ni mbinu ya shetani anayoitumia ili mwanadamu asipate wokovu.
It is just the devil's strategies that he used for that a man shall not be saved.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo inatokea mpaka leo.
And this is still happening until today.
Unaweza kumwendea mtu ni mlevi chakarika,
You can go to this person, he's a very bad alcoholic.
anaishi maisha ya dhambi,
They live into a sinful life.
unampelekea habari ya uzima
You take to them a good news that Jesus loves you, that he wants to change your life.
kwamba Yesu anakupenda, anapenda kubadilisha maisha yako, lakini mpaka bado tu huyo mtu hatakuelewa.
But until then, that person will not understand you.
Usifikiri kwamba yeye hapendi kuokoka.
Do not think that this person doesn't want to get saved.
No.
Shetani amefunga akili yao.
It's the devil that's blocked their mind.
Sasa tukipambana na wale watu
Now, when we are trying to fight against those people,
tutakuwa tunafanya makosa makubwa sana.
we will be doing wrong things.
Wa kupambana naye ni yule ambaye amefunga akili yake.
The only person that can fight with them is the person that's blocked or shut their minds.
Ndio maana tunaambiwa vaeni silaha
And this is why we are taught to carry our weapons.
ili tupinge hila zote za shetani.
And for us to be able to fight against every devil's will.
Tukivaa silaha za Mungu
And when we carry these weapons of God, we will go preach the gospel, and that sinful people will be saved.
tutakwenda kuhubiri Injili na wenye dhambi watafunguliwa, kwa sababu tumevaa silaha ya Mungu.
Because we carry the weapons of God.
Tukienda kama wanadamu
And if we go as human,
hawawezi kufunguliwa.
these people will not be saved.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kwa upande wa Kristo mwenyewe,
Now, on Jesus' side,
Yesu alikubali kujitwika aibu na kudharauliwa.
Jesus did accept to carry and take our shame
Na kudharauliwa.
and to be neglected.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua iko namna gani? Tusome maandiko.
We will read from the Bible.
Tunataka kumaliza, usiogope.
We're just about to finish. Don't be worried.
Siku hizi watu wanaogopa sana.
Nowadays, people are so scared that we'll be finishing late.
Tunataka kumaliza.
We're about to finish.
Kitabu cha Mathayo sura 27.
The book of Acts, chapter
Mathayo
Matthew
27 mstari wa 27
27:27. Chapter 27, verse 27.
hadi 31.
The book of Matthew, chapter 27, verse 27 to 30.
Soma Kiingereza.
We will start with English. Reading from the book of Matthew 27:27 reads as follows. Then the governor's soldiers took Jesus into the praetorium and gathered the whole company of soldiers around him. They stripped him and put a scarlet robe on him, and then twisted together a crown of thorn and set it on his head. They put a staff in his right hand. Then they knelt in front of him and mocked him. "Hail, King of the Jews!" They and mocked, they and said, sorry. They spit on him and took the staff and struck him on the head again and again. Amen.
Amen. Hallelujah. Amen.
Amen.
Hallelujah kanisa.
Hallelujah, church.
Usilale.
Don't sleep.
Ambia wa karibu yako kwamba usilale.
Tell your neighbor to not sleep, please.
Kama Yesu angelala msalabani,
That if Jesus slept on the cross,
wewe usingeliokolewa.
you wouldn't be saved.
Amen.
Amen.
Lakini Yesu hakulala msalabani.
Jesus never slept on the cross.
Alikubali kuchukua aibu.
That he did accept to take our shame.
Maandiko matakatifu yanasema wakamvua nguo zote.
The Bible says that they took off his clothes.
Achana na ile unaonaka wanaweka Yesu wanamvalisha kaboka.
Don't look at the story that you see in the movie that they put some cloth on Jesus.
Wakati wanamvula Yesu nguo,
When they took his cloth off,
aliona aibu na kudharauliwa,
it was a very shameful moment
maana walimwacha uchi wa utupu.
because they left him undressed or naked.
Hawakuishia pale, wakamvika taji ya miiba.
They never stopped there, they put him a crown.
Anaendelea kupata maumivu makali juu yangu na wewe.
And so he continued to go through this pain because of you and me.
Kwenye ukukuwaka.
It's just because you were not there.
Hiyo miiba wakati wanamtunga ilitoa mpaka damu ikamdondoka Yesu.
When they put these nails, blood would come out of his head.
Hayo yote anabeba maumivu ya dhambi zangu na za wewe.
All this was because Christ wanted to take our pain, our sin, mine and yours too.
Hawakuishia pale, wakamtemea mate.
They never stopped there. They also spit on him.
Kuna dharau ya kushinda hiyo kweli.
Is there any sort of negligence than that or shame like that?
Mfalme wa wafalme anakubali kutemewa mate.
A king of kings that he accepted to be spit on.
Mfalme wa wafalme
A king of kings.
Ndio mambo ya kutafakari haya.
These are things to look at.
Kama Yesu alikubali kutemewa mate juu yangu,
If Jesus accepted to be spit on because of me and you, who am I?
mimi ni nani? Mimi ni nani?
Who am I?
Hawakuishia pale, wakamdunga mkuki bavuni.
They didn't stop there. They stabbed him with a spear.
Spear.
Wakamdunga mkuki bavuni.
They stabbed him with a spear in his ribs.
Damu na maji vikamwagika.
Then water and blood came out.
Damu na maji vikamwagika.
Water and blood came out.
Sikia habari ya Yesu.
Listen to this story of Jesus.
Lakini mwisho anasema, Baba wasamehe,
And in the end, Jesus said that, Father, forgive them.
hawajui walitendalo.
They don't know what they're doing.
Neno la mwisho la ushindi, Yesu akasema
The last word of victory that Jesus said, that it is finished.
imekwisha. Kwa sababu mateso yote aliyopitia Yesu
Because all the suffering and pain that Jesus went through, Jesus was aware that he was going to go through with that.
alikuwa anajua atayapitia tu. Alikuwa anajua kwamba ninaenda nitakufa, lakini sicho kifo kama cha wagonjwa.
Jesus knew that he was going to come and he was going to die, but it was never going to be a sickness death, no.
Mgonjwa anasikia kichwa analala anakufa.
A sick person can just have a headache and sleep and die.
Lakini yeye alikuwa anajua nini anaenda kufanya.
But Jesus knew what he was coming to do here.
Mpaka ana ujasiri anasema imekwisha.
And he was confidently saying that it is finished.
Nini imekwisha?
What was finished?
Kudharauliwa kumekwisha.
Being neglected was finished.
Kuonewa na shetani kumekwisha.
Being neglected by the devil is finished.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kifo cha Yesu kwetu sisi.
The death of Jesus Christ to us,
Kifo cha Yesu kwetu sisi sasa
the death of Jesus to us,
kinatupa ukombozi
it gives us
wa kuepukana na mauti ya milele.
salvation and to stay away from the pain.
Kama Yesu asingelikufa,
If Jesus never died,
hii dunia usingeliona hivi ilivyo.
this world wouldn't have been the same way it is right now.
Tabia ya mwanadamu ni kuuana kama nyama.
The habit of a human being is to kill like animals.
Unaweza kusema una enjoy maisha kwa sababu unaishi Australia.
You can say that you are enjoying life because you live in Australia.
Tabia ya mwanadamu akiamua kuua kuangalia sura.
A habit of a human is when they want to kill you, they don't look at your face.
Lakini walio ndani ya Yesu
But people who are in Christ, they say, do not kill.
wanasema usiue, kwa sababu kuua ni dhambi.
Because killing is a sin.
Yesu anasema mpendaneni.
Because Jesus said, love one another.
Aliye na upendo hawezi kumwaga damu.
Whoever has love cannot split blood.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bila Yesu mwanadamu ana akili ya mnyama.
Without Jesus, a man has an animal mind.
Bila Yesu mwanadamu ana akili ya mnyama.
Without Jesus, a man has an animal brain.
Hivyo nakumbuka vita ya kwanza ya dunia mpaka vita ya pili.
Do you remember First World War and the second one as well?
Yes.
Watu wangapi walikufa?
How many people died?
Million. Oh, million.
Wataalamu wanasema milioni 100.
Mm.
Milioni 100,000 ya milioni. Sijui 100,000 nitahitaji.
They say that about 100 million people died.
Yeah, that one. Yeah.
Sasa imagine
Now imagine
watu walio ndani ya Yesu wanaweza kufanya hivyo.
people living in Christ. Can people living in Christ do that?
Umepokea wokovu,
You've received salvation.
unaweza kumwaga damu kweli?
Would you split blood, spill blood?
Kule Rwanda kulipitika mauaji.
In Rwanda, there happened a genocide.
Unajua wangapi walikufa?
Do you know how many people died in Rwanda?
800,000.
800,000 people lost their lives.
Laki nane za watu.
800,000 people lost their lives in Rwanda.
Wow.
Unafikiri waliokuwa wanaua ni Wakristo?
Do you think the people that were doing the killings were Christians?
Watu wenye wameokolewa wanaweza fanya hivyo?
People who are saved cannot do that.
Sasa enda Kongo usikie.
Now go to Congo.
Kuanza mwaka 96
In Congo since 1996 until today,
mpaka leo watu milioni 12.5
about 12.5 million people have lost their lives.
wanatafuta nini?
What are they looking for?
Madaraka ya dunia.
They're looking for authority and power.
Lakini mwanaume mmoja
But this man,
alikubali kufa
there is one man that accepted to die
ili mimi na wewe tuwe salama.
for me and you to be okay.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuona mambo ya kawaida,
You can see that these are just some normal stuff.
lakini yule mwenye anakufa, nafsi inatoka kwa nguvu ndani ya mwili,
But for the people who die, you see that the soul is leaving the body.
aoni kawaida.
For the person that's dying, they don't look at this as a normal thing, no.
Aoni kawaida.
They don't think it's a usual thing.
Ndio sababu kuna thamani ya wokovu.
And that's why there is a value, there is value.
Value. Kuna thamani ya wokovu.
There is a value in salvation.
Chunga wokovu.
Keep your salvation.
Tunza wokovu.
Keep and protect your salvation.
Kuwa na wivu na wokovu.
Feel happy and feel good about your salvation.
Wokovu unapatikana kwa gharama kubwa sana.
Because that was found in a very costly way.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio maana tulisema kwamba upendo wa Mungu,
This is why we say that God's love,
upendo wa Mungu, yeye mwenyewe alikubali kumtoa mwanae wa kipekee
He alone who decided to let His own beloved Son.
ili kwamba tutakapomwamini tusipotee,
And so whoever believes in Him shall not perish.
tutoke katika laana ya utumwa wa shetani.
To live from this devil's kingdom. Curse. The devil's curse.
Na tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu ya milele. Tukisha kuhesabiwa haki, kule kufa kwa Yesu
And the death of Christ
na kumwagika damu ya Yesu
and the spill of the blood of Jesus,
kunafanya mimi na wewe tunahesabiwa haki.
it makes me and you to be counted righteous.
Amen.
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 Hakuwezi kuhesabiwa haki bila kuangalia mateso ya Yesu msalabani,
We would not be looked at as righteous people without looking at the suffering of Christ.
kwa sababu kifo cha Yesu peke yake
Because the death of Christ alone,
ndicho kinamwaga damu ya kutusafisha.
it spilled the blood that cleansed us.
Kifo cha Yesu peke yake ndicho kinamwaga maji ya uzima.
And the death of Christ alone, it also split the water, the living water.
Tukinywa maji ya Yesu Kristo hatutasikia kiu tena, kwa sababu maji yake yanakata kiu, yanakata kiu ya dhambi, yanakata kiu ya uzinzi.
And as we drink from that water of Christ, that we will never be thirsty again. Because his water gives us thirst. And his water finishes the thirst of sin. It finishes the thirst of adultery.
Hautazini tena ukiwa ndani ya Yesu.
You will never do adultery if you drink from the water of Christ.
Hautadanganya tena ukiwa ndani ya Yesu.
You will never lie if you live in Christ.
Hautakuwa na tamaa ya maisha ya dunia
You will never have any desires of this world when you are in Christ.
ukiwa ndani ya Yesu. Kuwa ndani ya Yesu kuna afya,
Being in Christ makes you healthy.
kuokoka raha.
When you're saved, you are happy.
Watu wanaoishi maisha ya raha duniani ni watu ambao wameokoka.
People who live a very enjoyable life and a happy life are the people who are saved.
Hebu angalia raha ninayokuambia tu.
Just look at the happiness that I'm talking about.
Watu kutoka Asia tunakutana pamoja kuabudu.
Now, people coming from Asia with us Africans, we come in together and worship.
Watu kutoka Australia tunakutana pamoja kuabudu.
People coming from Australia, we come together to worship.
Watu kutoka Kongo, Burundi tuko pamoja tunaabudu.
People coming from Congo, Burundi, we come together to worship.
Na bado furaha inaonekana wazi.
And yet you can still see the happiness in people's faces.
Haleluya!
Amen. Amen.
Yesu oye!
Jesus, hey!
Hayupo tena kaburini.
Jesus is no longer in that tomb.
Kama asingelifufuka
If he never resurrected,
tusingelikuwa na muda kukaa hapa.
we would not have the time to be here.
Wamekufa wengi.
Many have died.
Wamekufa wengi.
Many have died.
Buddha alikufa, mpaka leo yuko kaburini, mifupa yake iko kaburini.
Buddha died. Until today, he's still there. And his bones are still in the tomb.
Muhammad alikufa, mifupa yake iko kaburini.
Muhammad died as well. And his bones are still there in the tomb.
Walikufa wengi ambao walisema ni mitume wametumwa na Mungu.
Lots of them died when they said that they were sent by God.
Kuna mwanaume mmoja
But there is this one man
mifupa yake ilikataa kubaki kaburini.
that his bones refused to stay in the tomb.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukitembea,
When you walk,
Mwache.
Nilikuwa namuvalisha kilato.
Yesu yuko ndani yako.
Jesus is within you.
Sio mifupa.
It's not bones.
Sio mifupa.
It's not the bones, no.
Ni Yesu yuko ndani yako.
It's the living Jesus in you.
Sio minofu iliyooza.
It's not the meat that's rotten.
Foni ya baba yangu.
Panyangu.
Ni Yesu aliye hai,
Foni ya baba yangu.
It's the living Jesus that lives in you.
aliyefufuliwa kutoka kwa wafu.
The one that resurrected from the dead.
Is that your baby? No.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku Yesu anakufa msalabani,
When Jesus died on the cross,
ile tu anakufa msalabani, maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba miili ya watakatifu
on that day when he died on the cross, the Bible says clearly that the bodies of the holy bodies
ilionekana ikitembea katika mji wa Yerusalemu.
were seen walking around in the country of Jerusalem.
Yeah?
Miili ya watakatifu waliolala.
The holy bodies of the people that died or slept, that the Lion
Simba wa Yuda
Where your shoe?
of Judah
anaingia tu mulongo hivi,
enters into the soil, the earth,
na miili ya watakatifu inavaa miili ya utukufu.
and that the bodies of the holy people were covered into holy bodies.
Haleluya!
Amen.
Watu walishangaa, wanasema hatujawahi kuona umati wa watu mkubwa kama huu Yerusalemu.
People were surprised to see a big, big number of people in Jerusalem. Jerusalem.
Watu walishangaa sana.
People were shocked.
Hao watu wote wametoka wapi?
Where did all these people come from?
Tiga tiga tiga. Mari, awai.
Unadhani ni mchezo?
In masuti.
Do you think this is just a regular thing?
Mwanaume wa ajabu
That a man, this great man,
anakufa tu, kule kukufa pazia la hekalu likapasuka.
that dies, as soon as he dies,
The temple, temple. Temple.
Unaona ni mchezo?
the curtain in the church was split into in the temple was split into two parts.
Temple, temple, temple. Yeah, temple.
Mulete kukaka tua.
Unajua nini cha ajabu kilitendeka?
Au.
You know, a very shocking thing that happened there.
Ili asiwe mtu mmoja tu wa kwenda mbele za Mungu kuombaomba tu.
So that it's not just one person that comes to in front of God's face and to pray for everyone.
Kama kanisa ile ingilikuwa tu ni Rashidi tu ndio wa kuombaka kwa Mungu tu,
If the church would just be Pastor Rashid to come and pray to God,
wengine wote hamkukuwa na kibali cha kwenda mbele za Mungu.
everyone has never had that power to go and pray, or the possibility or the
Yesu akasema
William vala yake
access to go pray.
hapana,
But Jesus said no.
muvalisha yake kilato.
kila atakayeniamini
That whoever believes in me
atakuwa na kibali cha kwenda mbele za Baba
will have the access to go to my Father
na kusema neno kwa Baba, kwa sababu ni Baba yetu sote.
and to ask for a word from my Father, because he is the Father to all.
Na alipofufuka Yesu akafufuka mzaliwa wa kwanza katika wafu.
And as he resurrected Jesus, and that he resurrected as the first one from the dead.
Haleluya!
Amen.
Yesu oye!
Jesus, oh yeah!
Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana.
That's the word of God.
Na Bwana akubariki.
And may God bless.